Viongozi wa mapinduzi ya Niger wamefunga anga ya nchi hiyo kwa hofu ya kuvamiwa kijeshi. Tovuti ya ufuatiliaji wa safari za anga Flightradar24 inaonyesha kuwa kwa sasa hakuna ndege katika anga ya Niger. Jumuiya ya Kiuchumi ya Kanda ya Afrika Magharibi ECOWAS ilikuwa imeonya inaweza kutumia nguvu ikiwa Rais Mohamed Bazoum hatarejeshwa madarakani ifikapo saa 5 usiku wa Jumapili. Msemaji wa jeshi la serikali ya Niger amesema kuwa wanajeshi wa Niger wako tayari kuilinda nchi hiyo. Bwana Bazoum alizuiliwa tarehe 26 Julai na Jenerali Abdourahamane Tchiani, kamanda wa walinzi wa rais. Baadaye alijitangaza kuwa kiongozi. Mapinduzi hayo ya kijeshi yamelaaniwa kimataifa ikiwa ni pamoja na mkoloni wa zamani Ufaransa na mataifa mengine ya Umoja wa Ulaya pamoja na Umoja wa Mataifa na Marekani. Baada ya mkutano wa dharura nchini Nigeria, wakuu wa jeshi la ECOWAS walisema siku ya Ijumaa kwamba wameandaa mpango wa kina wa uwezekano wa kutumia nguvu. Masuala yote kuhusu hatua yote ya kuingilia kati yameshafanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na rasilimali zote zinazohitajika, namna gani na lini tutapeleka jeshi, alisema Abdel-Fatau Musah, kamishina wa ECOWAS anayeshughulikia masuala ya kisiasa, amani na usalama. Na akaongeza, tunataka diplomasia ifanye kazi na tunataka ujumbe uwafikie bayana watawala wa Niger kwamba tunawapa kila fursa ya kubadili walichokifanya. ECOWAS ni jumuiya ya biashara ya kikanda ya nchi 15 za Afrika Magharibi zikiwemo Nigeria, Senegal, Togo na Ghana.